Nashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Engineer Ivan Maganza, ni mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa vijana wa chama cha Tanzania Labour Party TLP. Sisi kama chama cha siasa, pamoja na kwamba nia kubwa ya chama cha siasa ni kushika dola, tuliona kwa yale maono aliyokuwa naye Mheshimiwa Rais aliyekuwa amepita kipindi kile, tuliona aendelee kuwa naye na sisi tulimsapoti kwa ngazi ya urais. Hatukuweza kusimamisha kiongozi. Kwa hiyo tulikuwa tunawagombea wa ubunge, lakini nafasi ya urais tulikuwa tunamsapoti hayati Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Mama Samia. Baada ya kuwa uchaguzi umeisha, tulitegemea pia na tunaendelea kuona kwamba yale yaliyo kwenye ilani yanaenda kufanyiwa kazi ili wananchi wakaweza kupata maendeleo yao ya kila siku na wakaweza kunufaika na taifa lao. Sasa kilichotufanya tuwaite hapa hivi ni jambo moja. Kwanza tumepokea kwa uzuri sana. Tumepokea kwa uzuri sana kwa mabadiliko yalikuwa yafanyika, ni mabadiliko makubwa sana kwa kubadilisha watu idadi kubwa ya wakurugenzi kwa kiwango hicho. Lakini pia pamoja na maoni mbalimbali yalikuwa yanatolewa, lakini sisi kama chama cha siasa ambacho tumejizatiti kabisa, tuliamua tufanye siasa safi za kiungwana, siasa za kuhakikisha maendeleo ya wananchi yanaenda mbele. Tulisema na sisi tuna neno letu la kutia angalau moja hapo, ili angalau tukaweza kuweka mambo yakakaa sawa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa nafasi yako na tunakushukuru sana kwa maamuzi unayoyafanya. Tunaamini Rais ni taasisi kubwa ambayo inafanya maamuzi kwa kuzingatia vigezo vyote. Hilo hatuna wasiwasi nalo. Lakini tuna jambo moja kama mama yetu, lakini kama rais wetu, lakini pia kama mfariji na kama mlezi mkubwa wa taifa letu, tunapokuwa tuna jambo la kutaka kuongea au tukiwa na maoni, ni jambo la heri kwamba tukakufikishia kwako Mheshimiwa Rais, hatimaye wewe ukaweza kuona unalifanyaje kazi. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunafurahi sana toka umeingia madarakani, umezidi kuliunganisha taifa. Yaani umeweza kuunganisha makundi mbalimbali, umekutana na wafanyabiashara, umekutana na waandishi wa habari, umekutana na vijana, umekutana na wanawake, na una ahadi ya kuja kukutana na vyama vya siasa. Lakini mama yetu, wadau wakubwa wa maendeleo pia ni pamoja na vyama vya siasa. Tumeona mapema ulivyoshika uongozi wako, vyama vingi vimekuwa vina mitazamo tofauti tofauti. Sitaongelea vyama vingine, nitaongelea kwa upande wa chama chetu. Sasa tukienda moja kwa moja kwenye hili jambo la viongozi waliokuwa wameteuliwa, wakurugenzi na nafasi za wakuu wa wilaya, tunafahamu mama kabisa ulitutendea haki kwa nafasi ya mkuu wa mkoa. Kuna kiongozi wa upinzani ulimteua Queen Sendeki ambaye ni mkuu wa mkoa wa Iringa na anawakilisha vizuri, na sisi tulifurahi sana, tukaona ni uelekeo mzuri kwamba sasa tunaweka itikadi za vyama pembeni, tunaweza kujenga nchi. Na yule mama ametuwakilisha vizuri sana. Lakini tulivyoendelea kwenda kwa nafasi ya kuwa wilaya ambako kuna vijana wengi pia wa upinzani, kuna vyama zaidi ya 20, lakini kuna watu wengi sana wangeweza pia kutumika na wao wakaenda kujenga taifa. Bahati mbaya hatukuweza kuona kwenye level ya wakuu wa wilaya kwa sababu waliopatikana wachache walikuwa wametoka Chadema lakini walikuwa wamehamia CCM. Kwa hiyo tumeenda hadi kwenye nafasi za ukurugenzi, lakini pia tumeona pia majina ya vijana wa upinzani bado hayajatokea. Sasa tukawa tunasema kwa sababu wewe ni rais wetu, ni mshauri wetu, lakini pia ni mama yetu, tulitaka tukusii mama yetu pia, tunakuomba katika hili mama yetu, kwa sababu nia yetu ni njema sana ya kujenga Tanzania, nia yetu ni nzuri sana ya kutaka kuhakikisha na sisi yale mawili matatu tuliokuwa nayo tunataka tuyaweke kwenye mchango wa wananchi wetu. Hatupangii tufanyie kitu gani, lakini tunakuomba mama, ikikupendeza, pamoja na kwamba halmashauri zote zimeteuliwa, tunajua kuna halmashauri mbili zimebaki na zinatakiwa zijazwe wakurugenzi wake kwa mujibu wa tamko la waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu, ambacho tunaongelea ni halmashauri ya Misungwi, lakini pia na halmashauri ya Njombe, ya mji wa Njombe. Tunakuomba mama yetu, ikikupendeza sana, tunakuomba mama yetu, ikikupendeza sana, tunaomba katika hili jambo mama yetu ukaweza kutukumbuka na sisi vyama vya upinzani, wale ambao tunataka kufanya siasa za kujenga nchi, kwa sababu mama, tumekuwa tuna maono makubwa sana. Baadhi ya place tumekuwa tukikupongeza, lakini bahati mbaya hata inaonekana kwamba bwana, hawa watu kwa nini wanaenda kuiunga mkono serikali? Hapana, tunataka tuwaonyeshe kwamba hatuko hapa, hakuna mtu anampa mtu hela kwa ajili ya kumsupport mtu mwingine. Tunachotaka ni kuona yale maono tuliyokuwa nayo kama viongozi, pamoja na kuwa vyama vyetu havijapata fursa ya kupata wakilishi bungeni, vyama vyetu havijapata fursa ya kupata marais, vyama vyetu havijapata fursa ya kuwa na madiwani. Tunaomba basi mama, kupitia hizi nafasi kwa wale ambao unaona wanafaa mama, tungeomba wakumbuke ili sisi nasi tukaweza kushiriki katika siasa za kujenga nchi. Tukibaki huku pembeni mama yangu, ndo tutaanza zile siasa za kuja, kwa sababu watu hawana kazi za kufanya, wana maoni mengine, wanaanza kwenda sasa kule kudai mambo ambayo yanavutana na dola. Mwisho wa siku tunachelewesha maendeleo sana.
Nadhani kuna kipitia kitabu cha Biblia kuna kitu wanasemaga kwamba chakula cha watoto huwezi kuwapatia mbwa, lakini pia kuna mtu alishawahi kusema kwamba hata wale mbwa pia wanakula makombo ya chini ambayo yameanguka chini. Sasa kapika nafasi hizi mbili ambazo zimebaki, tunaweza tukasema zimetokea tu kama ni namna kwamba zile zimekuwa watu majina yalitokea mara mbili mbili, lakini zimebaki nafasi mbili. Sisi kama chama cha upinzani TLP, na naongelea kupitia chama changu ambacho nakijua na najua toka tumeanza tunawakilisha nini. Sisi tulivyokuwa tunamuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli, tulikuwa tunamuunga tukiamini kwamba yale mambo mazuri ambayo yako kwenye ilani yakatekelezwe. Sasa na sisi kwa sababu ni chama cha siasa, tuna vijana na sisi tuko vizuri, tunakuomba mama, tukuahidi mambo ya chache. Kama Mungu ikikupendeza ukatusaidia kwenye hizo halmashauri mbili zilizobaki, sisi kama upinzani tunakuahidi mama, tutatengeneza mazingira yaliyo mazuri sana. Wilaya ya Misungwi tunajua na matatizo mengi mamangu. Kuna matatizo ya mimba za utotoni, lakini kuna matatizo ya madarasa. Tunakuahidi mama, kupitia weledi wetu mdogo Mungu aliyotusaidia, tunataka na sisi tukalitumikie taifa letu. Hatuna njia nyingine ya kwenda kutumikia taifa. Tunajua siasa sasa hivi ni hadi 2025 uchaguzi. Kama tumeamua kwa pamoja kujenga taifa hili bila kujali itikadi za vyama, bila kujali dini zetu, tunakuomba mama yetu na sisi tukae wawakilishi. Napongeza sana nikimwona ndugu yangu Heli James yupo Ubungo anawakilisha. Ni mtu ambaye tulifanya naye siasa huko kipindi tuko vyuoni. Lakini pia mama, wakati tumetoka hapo hivyo kwenye vyuo tumefanya siasa za nje ya vyuo, tumefanya siasa za vyama. Kwa hiyo tunakuomba mama, katika hizi halmashauri mbili ukatukumbuke na sisi watu wa upinzani. Tunakuomba ikikupendeza, halmashauri ya Njombe, halmashauri ya Misungwi, hata kama sio vituo hivyo ukaona nafasi nyingine ya kuweza kuona tunaweza kushiriki vipi, tutashukuru katika hilo. Mambo yetu tunaweza kuahidi kama tukipewa hizi wilaya ni matano. Hizi halmashauri ni matano. Jambo la kwanza mama, tunakuhakikishia kama ukitusaidia hizo halmashauri zitajiendesha bila kutegemea pato la serikali kuu. Naongea hivi nikiwa na maana kwa sababu nimefanya tathmini ya kutosha kupitia mambo mbalimbali. Mimi ni mwenyeji wa Dodoma, na wakati tunaenda Dodoma tulikuwa tunapata matatizo mengi ya migogoro ya ardhi. Unaenda unatafuta matatizo ya wananchi, unajitahidi, lakini unakuwa huna nafasi ile ya kusema sina mamlaka ya kusema niweze kusolve tatizo lingine. Tunaomba basi mama, kupitia mchango wetu huu mdogo tukauegize hata kwenye serikali ikikupendeza. Tutasaidia kutoa migogoro ya ardhi yote katika halmashauri hizo mbili. Lakini pia tunakuthibitishia mama yetu, ajira za vijana zitapatikana. Mimi naongea binafsi, nilikuwa rais wa chuo miaka mitatu iliyopita. Nilikuwa rais wa chuo, lakini pia nilikuwa msemaji wa vyuo vikuu Tanzania. Tulipitia na NGO nyingi sana, tulifanya nazo kazi ambazo tukiweza kushirikiana nazo katika hizi halmashauri tunaweza tukatengeneza ajira za wananchi wetu wa level ya chini bila kutegemea serikali kuu. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba tutaangalia vijana wetu wa maeneo yale wana fursa zipi, tutawatafutia wafadhili, lakini pia tutajaribu kuweka miradi iliyo mikubwa. Kwa mfano kama Njombe wana mambo ya kilimo cha parachichi, wana mambo ya kilimo cha chai, tutaweza kutumia akili yetu kubwa ya kuhakikisha tunajenga hili taifa. Kwa hiyo tunachokusihi mama yetu, tunachokuomba sana sana, tutasaidia hilo jambo la mapato, tutasaidia hilo jambo la migogoro ya ardhi, lakini pia tutatengeneza ajira, na tunaomba tupe miezi mitatu kwenye hizo halmashauri mama. Tumekuja na mipango kabambe ya kuweza kurahisisha maisha ya wananchi wetu ili hatimaye ile dhana ya chama chetu cha Tanzania Labour Party cha kutaka kuona kwamba siasa za majitaka hatuzitaki, tunataka siasa za kujenga nchi ikaweza kuthibitika. Sasa hivi imetokea mitandao ya kijamii toka uteuzi umetokea, oh jamani, watu wanaenda serikalini mbona hawakumbuki nini? Tukasema hapana, sio lazima hizi nafasi za serikali, lakini kama inatokea mama yetu tukaweza kuweza kupata fursa ya kuweza kutia hata neno moja au kuweza kuchangia nukta tu ya maendeleo katika taifa letu, tutashukuru sana. Hilo tunakuomba. Na isiishie hapo hivyo tu. Mimi naongea kama mwenyekiti wa vijana Tanzania Labour Party, lakini kuna vyama vingine tofauti tofauti ambavyo tunajua nao wamejitolea kwa dhati kabisa, wanataka kujenga nchi. Kwa hiyo tunaomba sana wasaidizi wa rais popote mlipo, tunaomba sana viongozi wote ambao mnahusika na hizi mamlaka, pamoja na kwamba yale majina yamejirudia, lakini pia tunasemaga mambo mengine ni mambo ya Bwana tu. Mungu waga naye ana maajabu yake, anataka mambo mengine yatimie. Kwa hiyo tunaomba mkatukumbuke, sio dhambi, ni Watanzania kama Watanzania wengine wote, itikadi za vyama zipo tu, lakini kikubwa tunachotaka ni kujenga taifa letu. Na hii kwa sababu nchi yetu inaongozwa kwa mfumo wa vyama vingi. Moja ya kitu kikubwa sana hata taasisi za mataifa nje wanaangalia ni namna ya ushiriki wa upinzani wanakuwaje kwenye serikali, nafasi za maamuzi. Tunajua kwenye bunge Chama cha Mapinduzi kimeshinda karibia kwa asilimia 90 na. Kwa hiyo tunajua uwakilishi wa vyama vingine ni mdogo kule. Kwa hiyo tunaomba kupitia hizi nafasi ambazo kwa namna moja au nyingine zina uwezekano kupitia katiba, rais ikimpendeza anaweza kuchagua mtu yoyote yule, na mama yetu alishatuhakikishia.
Kwamba ataangalia mtu yoyote mwenye uwezo bila kujali itikadi ya chama, bila kujali dini yake, bila kujali mlengo wake wa kisiasa, ili wakaweze kujenga nchi. Na sisi tunamthibitishia mama yetu tuko pamoja naye. Tuko pamoja naye, lakini tunataka sasa tuonyeshe kwa vitendo kwamba tunataka tuonyeshe kwamba nchi inakoelekea sasa hivi ni kujenga uchumi. Tunataka yale mawili matatu Mungu ambaye tusaidia tuyaweze kuyawekea kwa vijana wenzetu ili akaweze kujenga taifa na mwisho wa siku tukaweza kunufaika na hilo jambo. Hilo ndio lilikuwa ombi langu kubwa sana. Naomba nimalize na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kazi iendelee. Asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.